Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni airport ya Dar es Salaam Tanzania, ambapo mtumishi wa Mungu Askofu na Mtume Dunstan Maboya ameshuka usiku huu akitokea Sudani Kusini, na unayemwona pale ni mtumishi wa Mungu Nabii Evance Sindano.
Kwa hapa tulipo airport hapa tumenusili kwa kumpokea Bishop Dunstan Maboya, baba wa mlezi wa mitume na manabii. Tunashukuru kwa sababu amerudi salama na tumeona mapokezi makubwa aliyopokelewa kule South Sudan na kule wao, ambayo viongozi wa serikali, viongozi wa dini mbalimbali walivyojua kwamba sisi Tanzania tunaye mtu ambaye anaweza kuleta amani na imani kwenye nchi yao, na ile imani na imani ambayo ameifanya kule, ambayo tumeona watu wameipokea kwa wingi, maelfu ya watu wamemsikiza siku nne bila kupungua kwenye uwanja ule, mabilioni. Tukajua huyu sasa katika nchi yetu tunayo hazina ya nguvu sana, na watu kama hawa ambao tunapitia, watu wanakwenda mimonyoka maadili, wengine kufanya mambo ya ushoga, wengine kutamani kufanya mambo ya makalio makubwa, wengine wizi na kujenga kwenye mabonde. Tungepata watu kama wakawa wanaongelea mambo hayo kwa hekima walizonazo, nguvu ya ushawishi walionayo, vipawa na karama walivyonavyo, na kutambua ndani yao, maana ni mtume na nabii, wanaweza kutambua vitu ndani ya watu. Kama sisi neema tulionayo tunatambua vitu ndani ya watu kama havijatendeka, lakini umetambua nchi nyingine. Tunataka uji wao mapokezi haya na nchi ielewe, Tanzania waelewe kwamba tunao watu ndani ya nchi yetu ambao wanaweza kusaidia vitu kama havijaharibika, havijakwenda mlama. Huyu ni baba. Baba yoyote tofauti na msimamizi tu kama mlinzi. Baba yule ambaye anaweza kulea watu ni mtu mzuri na ambaye anaweza kulea taifa hili. Kwa hiyo nashauri hata sisi watumishi ambao tumewapata watu kwa wametutangulia kwenye utumishi, lakini wana neema ya ajabu, tuitumie, iache kutumiwa na watu wa nje tu kuona vipawa vyao, karama zao kwenda kuzitumia. Kwa hiyo tunashukuru tumempokea kwa wingi hapa kwa mapokezi makubwa, kwa sababu tumeona bado ni mtu mzima, lakini utafikiri ndiye ameanza jana utumishi wake, nguvu alionayo, uwezo alionao, nguvu alizonazo kupitia Mungu wetu ambaye tumtumia kutumia maandiko matakatifu, na yananyoka na yanatenda kwa matendo yanaonekana.
Askofu na Nabii Evance Sindano, umezungumzia mambo ya watu kutamani kutengeneza shape na makalio makubwa.
Sasa haya mambo yakitokea kwenye watu wamempungia miamko kushawishiwa vitu ambavyo vimeshakatazwa kwenye maandiko, vimekwenda hivi, serikali ikataze vitu hivi. Sasa inapotangazwa, maana sasa imani ije kwa kusikia. Tunaona kuanza kusikia habari mbaya, tufanye hivi, na inaweza kwenye mashule watu wanaangalia kwenye TV, kwa hiyo wanaanza kutamani. Kwa hiyo serikali ikataze mambo yote ambayo ni machafu, ambayo hivi ambayo yanapewa promotion, yakatazwe kabisa na asionekane kutangazwa kwenye nchi yetu, na inawezekana kama tukiyafumbia macho kusoyangalia, kutoyasikia, haiwezi kuzalishwa kwenye nchi yetu
Unadhani anaweza kuathiri kizazi kijacho, Nabii?
tena sana, kwa sababu wakianza kuanza kuingia kwamba watu wenye makalio makubwa ndio wanatamaniwa, itaanza kwenye watoto wenyewe sasa hivi kujiangalia, huyu ataharibika, atapata mume, ataolewa, atapata kazi. Kwa hiyo inaanza imani, inaanza kwenye utoto, inaanza kuangalia, na vyote vimeingia hivi kama Biblia inavyosema kwamba baba na mama wafundishe mtoto ile sheria itamoja mpaka uzeeni. Kwa hiyo naambia mambo yote inaanza kiwa kwa watoto, ndio yanajenga imani, inajengwa imani kabisa. Ndio maana hata imani tulizonazo mpaka sasa zimejengewa tukiwa watoto wadogo.
Labda ni kitu gani ambacho Watanzania hawakioni na ni kikubwa kwa mataifa mengine wanakiona mpaka wanaamua kuwaita manabii kwenda kutia hamasa au kuweka amani kwenye maisha yao na mataifa yao?
Hao Watanzania sio kwamba waoni. Watanzania tunasema sisi tuna amani na imani, lakini hatuna imani na watu wetu. Tanzania hatupendi vitu vyetu toka zamani. Hatupendi vitu vyetu. Ndio maana ukiangalia kauli za Mwalimu Nyerere, kama tungekuwa tumezitekeleza sasa hivi tungekuwa na taifa lingine. Kama alivyosema mshime madini mpaka mkue, lakini sasa mpaka leo tuna maprofesa, tuna watu gani? Lakini tunaivia na watu wa nje. Alafu Watanzania wenyewe kufanya kazi kujituma, hataki kufanya kazi wenyewe kujituma. Lakini mkiona mtu anafanya kazi kwa Muhindi anakipilika sana. Ukimsimamia Mtanzania analegea. Akisimamisha mtu wa nje anakimbia. Tumekuwa watumwa kwa nchi yetu, tumekuwa matumwa kwenye vitu vyetu, lakini sio kwamba hatuoni. Tumejengewa pote ya ajabu, lakini ni roho tu ambayo imetuingia ambayo ni chafu na mbaya ya Tanzania kutopenda vitu vyetu. Tupende vitu vyetu wa Tanzania, tupende watu wetu, tupende viongozi wetu, tupende kazi zetu, tupende viongozi wetu.
Wislen Robert Sindano, ni mtumishi katika kanisa la Amani Holy Church.
Na umempokea Bishop Dunstan Maboya leo akitokea mataifa ya ugenini huko kwenda kupeleka amani. Unahisi Labda nini furaha yako kwa kuona mtumishi kutoka Tanzania anaenda kwenye mataifa mengine kuleta suluhu na amani? Nini unakifikiria?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukiona mtu anatumika, na huyu baba ni baba ambaye ametumika kwenye imani kubwa sana. Ni baba ambaye amesababisha kukawa na mitume na watumishi mbalimbali hapa Tanzania na East Africa kwa sasa hivi. Ni baba ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo unapoona ameenda kuhudumia watu kama ile, unajua kwamba bado mkono wa Mungu unamtumia huyu mtu. Ni baba kama baba ambaye anatumika na bado anazidi kuwaongoza vijana ambao walioko chini, ambao wanachipuka huko chini sasa hivi wanachipuka vijana wengi. Wanatakiwa wamwangalie kwa jinsi anavyotumika na kwa jinsi alivyo mkarimu na jinsi alivyo na upendo na jinsi alivyoenda kutumika huko kwa watu. Ni wachache sana wanapata kibali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amempeleka na amerudi salama. Mimi wito wangu kwa watumishi wa Mungu ni kwamba wawe na umoja, wawe na mashikamano. Ule upendo unafanya unatia nguvu, maana palipo na matengano panakuwa na mabomoko. Lakini watumishi wa Mungu wangekuwa na mashirikiano, wangekuwa wanashirikiana, wanashikamana, wana kipindi cha kukutana watumishi wa Mungu na kujadili na kutiana nguvu na kuona wale walio chini wakanyanyuliwa wakapandishwa juu. Hiyo ingekuwa inafanya watumishi wa Tanzania wangeinuka sana, lakini kwa sababu kuna mmomonyoko wa ule ubinafsi, yani wana ubinafsi wana kiasi kwamba wanafanya hata watumishi wengine au wale waumini wanaowaombea wanakuwa na mmomonyoko, hawana ule umoja, kwa sababu hata watumishi wenyewe hawana mashiko ya kushikamana watumishi kwa watumishi.